Nilikuwa napenda urembo, nilikuwa napenda sana kufanya makeup, sio kujifanyia mimi. Nikiwa nikiona mtu namwambia dada njoo nikufanyie hivi na hivi. Nashukuru Mungu alikuwa ananielewa. Mwisho wa siku nikaanza kuitwa kwenye maharusi taratibu tu. Harusi nyingine mtu akuta labda na rafiki yangu ndugu yake anaolewa, naenda wananiita, Swalha tupambie bibi harusi wetu, nikawa sichukui hata pesa yoyote. Kwa hiyo nafanya tu ile nilivyokuwa nafanya, watu wakaanza kuwa wananielewa. Lakini baadaye nilivyoona kama hiki ni kipaji na naweza nikakigeuza kuwa kama kazi, kinaweza kuwa kinaniingizia pesa, ikabidi niende sehemu nikajifunza, nilijifunza makeup. Nashukuru Mungu nilitoka na ujuzi wangu ambao mpaka leo unaniingizia kipato. Kwa hiyo baada ya pale sikuwa na ofisi, sikuwa na chochote kile. Nikaanza ile nikifanyia mtu, nikajitahidi ninunue vitu vyangu, nione nafanyia mtu makeup, nikawa naweka akiba. Kwenda kuweka akiba, mwisho wa siku alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia nimefungua ofisi.
Binadamu ameumbiwa kusahau, na hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Niwakumbushe, usiku wa Mei 28 mwaka huu, Swalha Salum aliuawa na mumewe aitwaye Said Oswayo kwa kupigwa risasi 7. Nenda eneo la tukio, uvae uhusika, hesabu risasi 1 hadi ya 7 kuingia mwilini mwa Swalha, kiite kifo chake, kisha utulie kwa tafakuri. Baada ya hapo, uliza sababu ya kufanyika tukio hilo la kinyama, utaambiwa wivu wa mapenzi. Takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa zinaonyesha wanawake ndio waathirika zaidi wa mauaji ya wivu wa mapenzi, ambapo asilimia 82 ya waliouawa kwa mwaka 2017 walikuwa wanawake na asilimia 12 walikuwa wanaume. Kinachosikitisha zaidi, vifo vya kikatili kama vya Swalha vinahitimishwa kwa mjadala mwepesi tu wa wivu wa mapenzi. Yakitokea, watu wanalia, wanaomboleza na kusahau. Ingekuwa bora sana kama huyu wivu wa mapenzi angekoma kuua ndugu na jamaa zetu, lakini ndiyo kama anazidi. Na wakati mwingine inashangaza kuona kama jamii hatujiulizi, hatujadili hoja, hatufanyi utafiti wa kutuwezesha kumaliza tatizo hili ambalo zamani halikuwepo kabisa kwenye jamii zetu. Na kibaya zaidi, wala hatuoji kuhusu ustawi wa mapenzi ya wazee wa zamani ambao waliweza kuishi miaka mingi zaidi kwenye ndoa zao, tena bila kupigana mapanga wala kuuana. Ina maana sisi ndio tunayafahamu sana mapenzi kuliko wao? Mbona tunashindwa kudumu kwenye mapenzi na kuishia kumpa nafasi wivu wa mapenzi kucheza na nafsi zetu na kualika mkekani tujadili hoja? Zamani mtu alikuwa akikemewa na mtemi, chifu, mzee wa kanisa, baba wa ubatizo, padri, shehe, mjomba, baba mkubwa, alikuwa na hofu na kutetemeka. Siku hizi nguvu ya hao niliowataja hapo iko wapi? Jamii ya sasa ni kama inajichunga msituni kiholela. Kila mtu amekuwa kambare na hakosi kuwa na ndevu. Kwa ufahamu wangu, wivu wa mapenzi ni majeraha ya matukio hasi ya uhusiano baina ya mtu na mwenza wake, na huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine ambayo yanahitaji matibabu ya kuponya, na hakuna wengine, ni wale niliowataja hapo. Kwa ufahamu wangu, mapenzi hayana tiba, lakini yenyewe hugeuka tiba ya magonjwa yote yampatayo binadamu. Wivu kama ugonjwa unaweza kutibiwa kwa mtu kupandikiziwa mbegu za mapenzi dhidi ya mwenza wake, na matabibu wakuu ni hao niliowataja. Hebu tujadili mgogoro unapotokea kwenye ndoa. Kwa mfano, wanandoa leo wanaweza kutoka na kwenda kwa kiongozi wa dini akawapandikizie mapenzi ili wapone. Wanaweza kwenda kwa wazazi wao wakawasaidie dawa ya kutibu wivu wa mapenzi. Nachelewa kusema nguvu ya jamii katika kushughulikia migogoro ya kifamilia imepungua kwa kiasi kikubwa.
Si ajabu kijana wa leo akiitwa na baba yake mzazi, pengine tu kwa sababu ana mafanikio, basi hawezi kukemewa akakoma tabia yake mbaya. Kwa upande wa viongozi wa dini ambao ni muhimu sana kwenye tatizo hili, ni wachache wanaoaminika. Baadhi yao wameshakengeuka, wanaongozwa na sarakasi za duniani na kujiweka gamba la kutoaminika kwenye jamii kama walezi makini. Lakini mbaya zaidi, tumejenga familia nyingi kwenye ile misingi ya kuambiwa kwamba utaniambia nini wewe, jambo linalomfanya kila mtu awe mwamuzi wa mambo yake, hususan katika maisha yake. Kwa msingi huo, linapokuja suala la ugonjwa wa wivu wa mapenzi, mtu mwenyewe ni vigumu sana kujitibu. Ataendelea kuumizwa ndani ya moyo hadi kufikia hatua ya kujiua au kuua. Hatujachelewa bado, tuanze kuimarisha mamlaka za kaya pamoja na jamii ili tupate watu ambao watutoe kwenye mikwamo ya kimawazo, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuishi peke yake na akafarijika. Nimalize kwa kukualika wewe katika mjadala huu, tujenge taifa letu, kwa maana mauaji ya wivu wa mapenzi yamechosha. Imeandaliwa na Richard Manyota, anaitwa Anna Mbawala. Tufuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit, na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.